Mzuri labda mimi mfano kama Barnaba. Barnaba ni msanii mkubwa sana lakini kwa kawaida, lakini Barnaba ukimfuatilia kabisa ni mtu ambaye anamfuatilia sana Nabii Mwamposa mwanake. Anafanya vile hata sometimes unakuta Nabii Mwamposa anahubiri kwenye TV, lakini muda mwingi ana kwenye TV unaona kabisa Barnaba. Barnaba kwa tatizo alipata, sijui mshale unajua kwa alienda hospitali akaambiwa bwana pole, haiwezekani hata siimbe. Lakini ameenda kwa Nabii Mwamposa, sasa hivi anaimba na akapata album yake Roncho, kina Diamond Platnumz wamemsupport. Yaani matendo makubwa ambayo Mungu anafanya. Sikia mtu mwingine asione akaona nguvu zake tu au za waganga, lakini matendo makubwa anafanya. Lakini so mimi natamani baadhi ya wasanii waende kwa Nabii Jodevi. Oh, huyu jamani hatari. Yaani ni miongoni mwa watu ambao wamebarikiwa. Maanake yule sio Mungu hapana, ila ni mtu ambaye ni binadamu kama sisi, lakini amepewa karama na Mwenyezi Mungu ya akitamka kitu kinakuwa, mfano. Unaona? Au akisema au akimwombea mtu au akiamuru kitu fulani kinafanyika kwa wakati sahihi. Unaona bwana, mimi nasema hivi, nazungumza na nikiwa najiamini kwa sababu nimeshuhudia. Yaani mtu hawezi kuniambia bwana muonga, nimeenda pale kwenye madhabahu ya Nabii Mkuu, nimeona watu wanavyoponywa, nimeona watu wanavyonyenyekea, nimeona ushuhuda watu wanavyofanya. Lakini nabii ambaye anaongoza sana kutoa kuliko kupokea. Just imagine mwanangu, mtu anatoa magari, sio malenji, maalfadi, yani kawaida. Na watu wanaenda pale sio kwa sababu wanafuata marenji au magari, watu wanafuata pale kwanza, cha kwanza ni kubarikiwa zile baraka ambazo anazitoa. Sio umeelewa? Mimi naenda pale kwa sababu nimemwambia ndugu yangu tunaenda hapa. Twende. Nimeenda pale sikuwa hata na shilingi 10 kiukweli kabisa. Huyu bwana huyu bosi wangu hii ambaye naenda kwa kimungu mwanangu shika hapa, shika mwanangu 200,000 nenda. Na kwa nipanda gari pale fresh na mdogo wangu tumeenda kufika pale tu mwanangu kuna kitu ni kama kime, yani kama kimenitua. Nikasema mbona hii kama nikienda kwa mganga, leo inakuwa inadunda. Maana siku moja Dulla Makabila sasa kwa mganga mmoja Magomeni pale. Leo inadunda itu. Lakini nimeenda pale leo imekuwa swafi na yani kuna kitu kwa mimi natamani sana kuna baadhi ya wasanii hawajui tu. Kuna baadhi ya wasanii wanakongwa na nira katika mioyo yao. Sasa kongwa na nira katika mioyo ni vitu ambavyo vimejificha ama vinawatafuna kimya kimya. So kuna baadhi ya wasanii mimi natamani sana waende. Wakisikia anaweza kusema Mkalio ni comedy kisipo katika comedy. Nimelala nimeoteshwa baada tu kutoka kwa madhabahu na Nabii Mkuu Jodev. Nikasema kuna baadhi ya wasanii rafiki zangu lazima waende wakafanikiwe. Kila mtu siku anamjua Rich Mavoko, msanii kama Rich Mavoko. He is a really talented Rich Mavoko. Sio kama atoe nyimbo sasa hivi, atoa nyimbo Rich Mavoko lakini haziendi kwa sababu wanakongwa na ila kuna vitu ambavyo vinamtafuna. Rich Mavoko inawezekana akazunguka kwa waganga hata 1000 asifike tamati, lakini akienda kwa Jodev kwenye ngurumo ya upako akifika pale, mimi na mimi naondoka. Yeye anarudi upya, anaweza akata msanii namba 1. Atamsha hata Diamond, akamkalisha Alikiba wengi. Rich Mavoko ni talented, nani asifahamu? Mtu kama Bele 9, Bele 9. Bele 9 yani ni msanii ambaye anaimba sana, everybody to know, lakini sasa hivi anaimba anamwimbia hadi Mandonga Bele 9. Bele 9 sio kumwimbia Mandonga, Bele 9 aimbe nyimbo kubwa international. Lakini alivyokuwa watu walivyokuwa na kapigiwa makombola mpaka anaamua kumwimbia Mandonga. Juzi nikutana naye studio na anamwimbia Kaoneka. Nikaona Bele 9 yani nini? Wasanii wengi, mtu kama tunamjua kuna msanii anaitwa Bekai Brozama. Hao wasanii ambao wanataja na tamako wengi, anataja baadhi ambao ni really talented na wanapaswa waende kwa kwenye ngurumo ya upako haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo, kwa sababu nabii mkuu anawahitaji. Na kuna kitu ambacho naona kati yao, mtu kama Beka Ibrozama, everybody know Beka Ibrozama. Kuna msanii ambaye kama Beka Ibrozama Tanzania hii, Beka Ibrozama. Natumaini kilio changu umesikia. Jamaa anaimba mpaka anaimba tena, lakini yuko wapi? Waganga. Ukienda kwa sababu gani? Unapopewa riziki na mganga haidumu milele. Haidumu riziki ya mganga, lakini kuna Mungu ndani yake. Mungu anadumu milele ndugu zangu. Mimi nawaambia kabisa, msije nikasema oh jamaa tena kashakuwa nini yule. Ah, sio mchungaji anahitaji. Wasio anahitaji, lakini hivyo. Kama mlokole hapana. Mtu kama Lavalava. Lavalava asinge kuwa safi ngope kwa wapi Lavalava? Just imagine. Lavalava mpaka sasa hivi anatoa ngoma lakini haziendi kwa sababu gani? Lavalava ni msanii, ibidi awe mkubwa sana. Lavalava anaimba sana mwanangu. Lavalava ana hani sana pale Wasafi wenyewe wanajua. Lakini kile akienda aendi kwa sababu ana kitu. Lavalava child ah. Kuna namna ambayo afanya aendi kwenye madhabahu.
Kwa hiyo mkali, kwa maana hiyo inamaanisha kwamba wasanii wenyewe kwa wenyewe wanalogana.
Yaani wasanii hiyo ni kitu ambacho kipo, naona sijui kama wasanii wanalogana. Wasanii wengi wanalogana.
Kwa ambao ni wakubwa inakuwaje kwao?
Baba hao ndio wanaongoza
Wao ni wakubwa sana kuliko hao.
yao sasa ndio wanaloga sana kuliko watu wengine. Yaani kuna wengine wanaloga sana lakini kuna wengine mimi naamini sio kama wanaloga sana lakini wanamjua Mungu. Mtu kama Alikiba, mimi nikwambia tu kweli. Alikiba ni mtu ambaye mimi namfahamu, anamjua sana Mwenyezi Mungu huyo jamaa. Ana hofu ya Mungu Alikiba. Utaanza hata kama anaenda kwa waganga basi kwa wiki aenda kwa waganga mara moja, ila siku saba aenda anaswali mtu kama Alikiba. Si umeelewa? Kwa hiyo wasanii wanalogana, wasanii wenyewe wanalogana. Mimi kwa siku naenda kwenye kilingo kimoja nakuta majina ya wasanii kibao afu maandiko kwenye nikaona Dulla Makabila, sijui Manifongo.
Sijui Sholo Mwamba, sijui Meja Kunta. Wasema wanalogana. Kwa hiyo wasanii wengi Dudu Baya, asikiki. Umeona bwana, mtu kama Aslay, Aslay is talented. Mpaka Diamond juzi kamzungumzia bwana Aslay ngupo kwangu. Angupo kwangu wakati Makombula anamfikia pia. Umeona bwana, kwa hiyo watu kama Aslay ni hatari, mtu kama Young Dee, mwana mtu kama Young Stone, H Baba. Sasa kama leo kuna clip nimeona eti Baraka Da Prince naye anakaa, nimeona clip bwana mitandaoni anamkandia Alikiba. Baraka nini nongwa zinakutafuna. Bwana sasa mashabiki wanaambia bwana imba basi kuhusu nyimbo aliyoimba na Alikiba. Alikiba mpumbavu tu mjinga simpendi. Umpendi Alikiba? Is a pure talented. Mtu kakuzidi kila kitu hadi zambi. Ni nongwa zinamtafuna. Aende kwa nabii mkuu. Baraka Da Prince aende kwa Jodevi. Aende serious nakwambia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona mtu mtako anafanikiwa unaona amefanikiwa mbona ningepata mimi. Hiyo sound ndio uchawi wenyewe. Mtu akipata mafanikio fly na mtu akifanya kitu msifie. Watu wengine tushazoea tu mtu kama Mwijaku anamsifia mtu mpaka basi. Lakini sio tu lazima tuwasifie wasanii wasanii. Mtu akifanya kitu kizuri msifie. Na Dr. Jodevi anafanya kitu kizuri jamani. Mimi nakwambia ni kweli. Anatoa sana hapa tu misaada. Ndio maana anazidi kufanikiwa jamani, anazidi kufanikiwa. Kwa mimi nisema nimeita hapa ndugu zangu niwaambie hicho na niwaambie tu wasanii jamani. Mimi ni point ya kwambia tusende sana kwa waganga tukamsahau Mwenyezi Mungu. Tusende sana kwa mganga tukamsahau Mungu ndugu zangu. Hiko ndio kitu cha msingi. Lakini pia kingine naambia bwana, kama kuna watu wana matatizo yao ambao wamezunguka kwa waganga, bwana waende kwenye ngurumo ya upako. Mtakuja kuniambia waende kwenye ngurumo ya upako. Na hata nyinyi waandishi habari mkitoka hapa, kama mtakuwa na imani na mimi mtaniamini. Kama najua kuna kama hata siri siri, mtazima kamera, mtagusa tu bwana, mtagusa tu nabii hapa mkono kichwani bwana, mpate baraka, mtafanikiwa nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. Jamaa akashaanza kugusa jana, kafika tu mkakuta bango, da mwanangu nitafanikiwa, kanipigia simu, mwanangu mkali. Kuna vitu naona kama vimetoka, nikamwambia usijali mdogo wangu, ni ngurumo ya upako. Sio ya ndugu zangu, kido. Ukitoka hapa nifate. Mimi sasa ni tajiri, na hapa tu siri. Yaani sasa tu niseme kweli. Yaani tangu nitoke kwenye madhabahu ya ngurumo ya upako, mimi siwaambii vitu gani tajiri, lakini mimi ni tajiri na nenda kuwa tajiri kwa kutumia madhabahu ya ngurumo ya upako. Kwa kutumia mtumishi Nabii Jodevi. Mimi naenda kuwa tajiri na nahakikisha kabisa. Kama siara mtasikia mkali anaendesha Range, mkaendesha BMW, mkali ana nyumba Masaki, msishangae kwa sababu nina Mungu ndani yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.